Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Napenda kuwakaribisha wote mlioko Facebook na YouTube na vile vile kwenye conference call. Karibuni kwenye ibada hii yetu ya Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa pili. Napenda kuwapa happy Valentine Day kwa wote. Tunashukuru mliweza kupata nafasi ya kujumuika pamoja nasi. Leo Jumapili ya leo tumebarikiwa tena kuwa na mtumishi Baba Askofu Douglas Muchiri ambaye ndio atakayetulisha neno la leo. Tumebarikiwa kuwa naye na tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Basi tunapoanza ibada yetu, ningependa kumkaribisha Baba Askofu kwa ajili ya maombi. Baada ya hapo tutafuatia kusoma Zaburi, alafu tuta praise and worship watarudi kwa ajili ya wimbo wa kumkaribisha mhubiri. Karibu Baba Askofu.
Jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, sisi hapa tena. Bwana, ulituamrisha siku sita tutende kazi, na siku ya saba tuiteue ni siku takatifu. Bwana, tumekuja kwa unyonge dhaifu, lakini kwa kutii Mungu natafuta uso wako. Sema nasi, sema nasi Mungu, kuna uhaba wa neno lako, sema nasi Mungu. Ibada ya leo ni ibada takatifu na ni ibada yako Mungu. Ulisema utalijenga kanisa lako, sisi hapa jenge Bwana, jenge Bwana. Tutamani Bwana kusifu katika kweli na katika roho, lakini sisi ni binadamu na unyonge wetu na udhaifu wetu na hata dhambi, sababu tumezaliwa dhambini, tunaishi dhambini. Mungu, hatuwezi kusimama katika ibada takatifu. Omba damu yako ikatakase asubuhi ya leo na mchana wa leo na siku ya leo. Mungu, tukubaliki machoni mwako. Utakatifu wa Kristo, Mungu katufunike.
Peleleza mioyo yetu Bwana, akili zetu, mawazo yetu na matendo yetu. Mungu, kiona kitu ambacho Bwana kinakunajisi, Mungu kiondoe. Ungama dhambi zetu, ungama dhambi zetu Bwana, za wazazi wetu, watoto wetu, ndugu zetu na nchi zetu Bwana. Tusamehe sisi wenye dhambi. Baba, turehemu. Wewe ni Mungu wa rehema, na fadhili zako Bwana ni za milele. Shuka Bwana, shusha Roho wako mchana wa leo, kabariki, kafufue, kainue, kachangamshe. Mungu, kutana na kila mmoja wetu na kutamani siku ya leo. Asante Bwana, asante kwa uhai, asante kwa wokovu, asante kwa baraka zako, asante kwa wema wako na upendo wako Bwana. Na kusifu mchana wa leo. Pokea sifa na utukufu, pokea shuhuda zetu Bwana, ukapate utukufu, nyimbo zetu, sifa Bwana, neno, mahubiri na ibada yote takatifu ni kwako. Asante Bwana. Bariki wanaotizama, wanaoshirikiana na wao katika mtandao. Mungu ni asante. Asante kwa kutuwezesha Bwana kuwa pamoja wakati kama huu. Asante Bwana. Tukuka, tukuka Bwana. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Tasoma Zaburi ya 50 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mungu Bwana amenena, ameiita nchi toka mawio ya jua hata machweo yake. Tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri, Mungu amemulika. Mungu wetu atakuja, wala hatanyamaza. Moto utakula mbele zake, na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia awahukumu watu wake. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Hili ndio neno la Mungu.
Tunashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumwabudu Mungu, kumkaribisha Roho Mtakatifu, tukiwa tunajiandaa kusikiliza neno la leo alilotuandalia. Tuiandae mioyo yetu, tukamshukuru huyu Mungu anayetupenda, sababu yeye ndio kila kitu kwetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu mchana wa leo nimeokoka. Yesu amenipa furaha ya wokovu. Amekuwa tumaini langu na tegemeo langu. Naomba nianze kwa kusema Happy Valentine. Sijui maana yake Valentine ni nini, lakini kila mahali ni Valentine leo. Na hakuna Valentine ya maana na ya kishua kama Valentine ya Mungu aliyotupenda na akatuonyesha jinsi ya kupenda na upendo ni nini katika Yohana 3 na mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu alinipenda mimi na alikupenda wewe hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili tuwe na uzima tusiangamie. Amina.
Amen.
Amina. Na wengine wakisikia Valentine ni wakati wa majonzi, kwa sababu wanakumbuka waliotendewa na wale ambao walidhani wanawapenda. Na ninasema kwamba tumjie Yesu kwa sababu Yesu ndiye upendo wa milele na milele. Amina.
Amen.
Nina neno ambalo Bwana amenipa mchana wa leo, na naomba niende katika neno ambalo limo katika moyo wangu katika Wafalme wa Kwanza 18 na mstari wa 41. Na nataka nikupe tumaini. Jana nilikuwa naimba na neno tumaini likaja sana katika nafsi yangu na moyo wangu, hata nikaandika wimbo moja Tumaini. Nilitamani niuimbe leo, lakini bado sijui maneno vizuri, lakini neno lipo tumaini. Lipo tumaini la kweli, tumaini la uhai, tumaini la baraka, na ni Yesu Kristo. Hasa nakumbuka wakati mmoja nikihubiri, kulikuwa ni siku ya Mother's Day, siku ya wamama. Na kama mnavyojua huku Amerika wanatilia maana sana siku ya Mother's Day. Basi kanisani wamama walikuwa wengi wamesherehekea, kuna maua, kuna nini, kila mtu alikuwa happy Mother's Day. Alafu yule ambaye alikuwa anaongoza worship akaanza kulia. Alikuwa dada fulani akaanza kulia, na yeye hakuwa na tabasamu. Basi kama mchungaji nilitamani zaidi kujua ni nini kilichotendeka. Nikamwendea nikamuuliza, dada, je, kumtokea nini? Si leo ni Mother's Day, siku ya kusherehekea kina mama. Akasema hii ndio siku ambayo siitamani katika mwaka mzima na siipendi kabisa. Kamuuliza kwa nini? Basi akanielezea hadithi yake na akaniambia kwamba wakati wa Mother's Day unamkumbusha siku za ujana wake ambapo alikuwa na mimba na akaitoa ile mimba. Sasa wakati wa Mother's Day humkumbusha mtoto aliyemuua na kwamba yeye ni muuaji. Nilihuzunika sana, kamhudumia na nikasema tangu wakati ule hata Mother's Day ikifika kanisani nasherehekea wamama waliotuzaa, lakini pia kwa moyo wangu najua kuna wale wana majonzi. Hata wakati kama huwa Valentine kuna watu wana majonzi kwa sababu wametendewa mengi. Mungu atusaidie. Hata Yesu alisalitiwa na mtu aliyempenda. Kwa hivyo tumrejee Mungu anayetupenda kwa kweli, anayeweza kuponya nafsi zetu na mioyo yetu, hasa wakati kama huu, wale ambao tumetendewa na wale ambao tumewachwa na wale pia tumetendeana, kwa sababu nasi pia ni wenye dhambi. Mungu atusaidie. Na labda huu ni wakati mzuri wa kujikumbusha kwamba kuna tumaini ndani ya Yesu. Kama umewachwa, hauna mahali pa kwenda Valentine, Usijali, Yesu yupo na ndio Valentine wa kishua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea kama mchungaji, naelewa haya mambo. Basi katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 kuna maneno ambao yanaweza kututia moyo wakati huu, hasa wakati huu ambao tunahitaji tumaini. Sisi ambao tuko hapa tunajua kwamba zaidi ya corona na licha ya corona na COVID pia kuna baridi na kuna snow na kuna ice, na sio kuzuri. Bills zetu zitapanda zaidi kwa sababu sasa heat inaenda tu, unasikia tu unajua hizo ni pesa zinajikaranga. Na hata usafiri umekuwa pia, gas imekwenda juu. Mungu atusaidie. Na kwa sababu ya COVID pia hatuwezi kuwa wote hapa, na tunaomba kwamba Mungu atusaidie, kwa sababu Mungu anapenda ushirika na ushirikiano na kanisa ni kuja pamoja. Tuombe kwamba Mungu atende muujiza na ibada wote warejee katika jina la Yesu, na iwe ibada takatifu.
Amen.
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 Amen. Na pia tuombe, tuendelea kuomba kwamba pia kuwe na mchungaji. Mungu atupe mchungaji wa ibada ambaye atakuwa ni mchungaji pia resident, kwa sababu pia ni baraka kuwa na mchungaji. Amen.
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 Mjomba ni mzuri na shangazi ni mzuri, lakini baba anafaa zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi ni mjomba ama ni shangazi, lakini mimi sio baba halisi, lakini ni baba tu kimila tu ya Kikristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nina neno. Nataka niwatie moyo, nataka pia nijitie moyo na tutiane moyo. Baba, katika jina la Yesu, naposikia neno lako mchana wa leo, hata katika wakati wowote, wengine kwao ni usiku na wengine kwa sababu hatujui walipo, Mungu ataona kanda hii ama wasikie ujumbe huu wakati mwingine. Wakati wowote ni wakati wako. Mungu, nena nasi, inua nafsi. Mungu, wewe ni Mungu, unatuelewa, unajua majira tunayoishi. Bwana, njoo kanene nasi, nena na kondoo wako. Amen.
Amen.
Naye Eliya akamwambia Ahabu, mstari wa 41. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka, ule, unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda mwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanya mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Maneno madogo lakini yana uzito. Ni maneno ya kutufariji, ya kutuinua, ya kutujenga. Kwanza namkuta kwamba mtumishi wa Mungu anamwambia mfalme Ahabu, naisikia sauti ya mvua. Naisikia sauti ya mvua, na sio mvua tu, bali ni mvua tele. Wakati mwingine tunapotembea katika imani na katika neno huonekana kama wajinga.
ama watu wasio na akili timamu ama watu wenye kichaa, kwa sababu Eliya anasema, anamwambia mfalme, kimbia zako, kimbia, nyanyuka, kimbia zako, changamka, kimbia ukwende nyumbani ukale na ukanywe, usherehekee, kwa sababu naisikia sauti ya mvua. Nikurudishe nyuma tu kitambo kwamba kulikuwa hamna mvua Israeli miaka 3.5. Kulikuwa na ukosefu wa maji. Na mjue kwamba nchi ya Kanaani na Israeli na hiyo nchi ya kati hapo ni ukame, ni jangwa. Sasa kukiwa na ukosefu wa mvua ama maji, kuna njaa, kuna shida nyingi. Na miaka 3 hakujanyesha mvua yoyote unusu. Sasa Eliya anasema naisikia sauti ya mvua, na ni mvua tele. E mfalme, nyanyuka kwenye farasi wako, piga mbio, enenda nyumbani, mvua isikuzuie. Nataka niseme hivi, wakati Mungu amenena kiunabii, na Kiingereza nasema prophetically, akinena kwa usemi wa kinabii, ujue kwamba anaona kwa mbali, kwa macho ya kiroho, kwa macho ya kimbali ya unabii. Anasikia katika Ufunuo 3 inasema kwamba aliye na masikio na asikie, na aliye na macho na aone. Kumaanisha kwamba Roho ananena, na si wote tunaosikia ama nao masikio tunasikia vile Roho anaposema. Lakini Mungu anasema aliye na masikio na asikie. Basi Eliya anasikia kwa masikio ya kiroho kwamba kuna mvua tele, lakini macho yake hayaoni.